Ambapo mwanamke mmoja ameshtakiwa mahakamani kwa kutishia kumuua mpenzi wake wa zamani.
Farida Idris Mohammed alikanusha mashtaka saba dhidi yake na akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu.
Farida ambaye anafanya kazi kama mkurugenzi wa masuala ya kibiashara katika shirika moja la habari nchini anadaiwa kumtumia jumbe za vitisho Hussein Ali Amaro mnamo tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2019. Anakabiliwa na mashtaka sita ya kutisha kumuua Hussein. Mahakama iliambiwa kuwa mwanamke huyo na mlalamishi walikuwa katika uhusiano kwa muda wa miaka 9 na lakini wakatengana mwaka 2019. Kupitia kwa wakili wake Peter Wanyama, mahakama iliambiwa kuwa madai hayo ya kutishia kuua yalitolewa mwaka 2019 wakati mshukiwa alipozidiwa na hisia baada yao kuachana. Farida alipewa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu na wadhamini wawili au bondi mbadala ya shilingi 300,000. Kesi hiyo itatajwa tarehe 8 mwezi Mei mwaka huu. Kwingineko, mwanaume mwenye umri wa makamo ameshtakiwa kwa kula njama ya kutekeleza uhalifu na kupanga shughuli za kihalifu katika usiku wa baina ya tarehe 20 na tarehe 21 mwezi Machi katika kilabu ya Kimbo Junction katika barabara ya Thika katika kaunti ya Kiambu. Ibrahim Mwangi Kiria akishirikiana na wenzake wanadaiwa kuiba shilingi milioni 1.1, simu mbili za rununu miongoni mwa vifaa vingine vya thamani. Kesi hiyo itatajwa kesho. Ruth Wamboi, Darubini.